Sitokubali upate matatizo yoyote kali mimi nipo hai. Nakupenda sana mdogo wangu.
Hata mimi pia nakupenda sana kakaangu Kasongo. Na pia usijali kuhusu mimi, nitakuwa salama. Ila kaka, na wewe kuwa mwangalifu.
Usijali kuhusu mimi mdogo wangu Karobo. Mimi nitakuwa salama.
Sawa kaka Kasongo. Twende ndani basi, baba na mama wanatusubiri.
Sawa mdogo wangu. Mama.
Mama.
Watoto wangu naomba mpendane, watoto wangu msijenge chuki kati yenu wanangu. Watoto wangu naomba muheshimu kila mmoja. Watoto wangu, watoto wangu, mimi baba yenu napenda, napenda.
Mangu. Mangu.
Ni nini mke wangu, mbona unanistua? Afu unakuja unakimbia na unaona hali yako.
Mume wangu, nilipokuwa nimekaa pale kuna mawazo yamenijia. Nimejifungua watoto wawili mapacha na wanapendana sana.
Wewe hizo ni nani mchoko wa mimba. Wewe unaotaje umekaa?
Mume wangu wallahi nakuapia kwenye nzuri. Ni watoto wawili tena ni mapacha wanapendana vizuri tu. Mume wangu, Kama mnavyojua mila na desturi za kule kijijini kwetu.
Niambie mke wangu.
Nikijifungua kabla babangu hajapona, unaweza ukafa. So nakuomba sana mume wangu, tujitahidi tuende kabla sijajifungua.
Mke wangu unaponichanganya ndo hapo. Na kwa nini nife? Ina maana binadamu wa kijiji chenu na binadamu huku mjini tuna tofauti gani? Lakini sio kesi mke wangu. Inabidi twende kijijini.
Asante mume wangu, nakupenda sana.
Sawa. Basi twende ukapumzike, na imani safari tutaianza kesho asubuhi. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Napenda.
Baba.
Baba, kwani umuoni binti yako ni mjamzito? Au sheria inaruhusu kijiji chenu mwanyanyase wajawazito? Au unataka mimba itoke? Na mimba ikitoka unapata faida gani mzee wangu? Pole mke wangu.
Umenikosea sana binti yangu. Hujui sheria na mila za kijiji chetu? Mtu yeyote akipata mimba na mwanamume wa mjini anakitia laana kijiji chetu. Na hatimaye sasa njaa itaingia na watu watakufa mmoja mmoja hapa kijijini. Wewe hili unaliona jambo zuri?
Dada, unakumbuka kuna mzungu alinitongoza kwenye hichi kijiji? Nilimkatalia kwa sababu nitakitia laana kijiji chetu. Lakini wewe kimekukuta nini mpaka unaenda kuzaa na kaka mjini?
Walinzi,
Chief.
Kwa sababu aliyempa mimba ni huyu kijana aliyekuja naye, basi inabidi auawe.
Baba.
Walinzi,
Chief.
Muweni huyo.
Ndio chief.
Baba.
Vijana changamka.
Baba. Baba mwache mama. Baba.
Kuna nini kwani?
Eh? Mzee nakimbizwa.
Kina nani wanakukimbiza?
Hichi kijiji cha hapa chini wa?
Shida ni nini?
Shida ni kwamba nimempa binti yao mimba. Na sheria ya kijiji hichi ukimpa binti mimba Binti wa kijiji hichi, ukiwa mtu unatokea mjini wanakuua. Kwa hiyo nimefika pale, nilikuwa nimekuja kutambulishwa, wameambiwa waniue.
I say, mimi mwenyewe nilimpa binti mmoja hapa mimba. Sema wao adhabu walionipa mimi ni kuripoti kila mwisho wa mwezi. Hivi mimi nimekuja hapa kuja kuripoti, gari nimeacha huko mbali. Wewe una bahati. Sasa nitakusaidia. Sawa? Hebu twende zetu.
Kibatula! Kibatula!
Abengenga.
Njoo mara moja. Kibatula.
Abe dada.
Kunavyoonekana kama kuna dalili ya mvua inataka kunyesha.
Hapana Dangenga, mvua inyeshi na atarudi bila kunyeshewa. Lakini Dangenga, hivi ni kweli kijiji chetu kitapata laana kwa sababu dada amepata mimba na mtu wa mjini?
Ni kweli mdogo wangu, kitapata laana. Tusubiri tu kufa.
Du, kufa.
Chief, samahani sana. Tumemkimbiza mpaka mwisho wa mipaka kijiji chetu, lakini tukufanikiwa kumkamata.
Ayayayaya.
Vijana,
Ndio.
Huu ni uzembe wa hali ya juu. Mnamkosaje huyu kidudu mtu?
Ni bahati mbaya tu kiongozi.
Sawa. Sasa itabidi tumwache yule mpaka mimba ile ikue. Akishazaa tu kile kiumbe tutakiua, isije kasababisha balaa kwenye kijiji chetu.
Sawa chief.
Nendeni mkaimarishe ulinzi.
Sawa yule.
Bosi, bosi. Are you okay?
Yeah, I'm good.
Hapana, sio kawaida yako. Huwa lazima ukipita reception unisalimie. Na ukifika ofisini kwako, kawaida yako huwa unanipigia simu nikuletee chai. Lakini leo haijawa hivyo. Shida nini bosi?
Have a seat. Tuzungumze. Lemi, kuna changamoto zimenikuta. Kuna mwanamke nilikuwa naishi naye, na huyo mwanamke nimeishi naye kama mke na mume, lakini huyo mwanamke anatokea katika kijiji cha mbali na hapa tulipo. Inavyosemekana, kijiji chao kina sheria kali. Kijiji chao kina sheria kwamba mwanamke akitoka katika kijiji hicho na kuja mjini kwa ajili ya kutafuta, hapaswi kuchumbiwa na kijana yeyote kutoka mjini. Lakini mimi sikulijua hilo. Nilimtupia jicho mtoto wa kike, tukapendana, tukachukuana, na kwa bahati mbaya au nzuri nilimpa ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, mwanamke akaniambia, mume wangu, Ikitokea nimejifungua huyu mtoto ambaye yuko tumboni na wewe bado hujaonana na baba yangu, utakufa. Kwa hiyo cha msingi inabidi ukaonane na wazazi wangu watubariki ili niweze kujifungua salama. Na mimi kama unavyofahamu nilikuwa sina mtoto hata mmoja. Nikasema sio kesi, tayari ni mwanamke tunapendana, sina budi niende kijijini kwao ili anitambulishe kwa wazazi wake, ajifungue ili tufanye harakati za ndoa. Lakini cha kushangaza, nimefika kijijini huko, sheria ya kijiji chao, mwanaume yoyote ambaye anatokea mjini haruhusiwi kumpa mimba binti anayetokea katika kijiji hicho. Na mimi nikafanya makosa haya pasipo kujua. Nimefunga safari mpaka huko. Baba yake mzazi na mwanamke niliyempa mimba aliamuru askari wa kijiji hicho wanikamate ili ninyongwe. Mungu tu alikuwa upande wangu. Nilichoropoka, nikakimbia, na sasa hivi unaniona hapa ofisini. Kwa hiyo kupoteza amani ni sababu ya hilo swala. Na mwanamke alikuwa anajua kabisa nikienda kule sheria zao ziko vipi, lakini aliniruhusu niende. Je, alikuwa anataka mimi nife? Sikujua kusudi lake lilikuwa ni nini. Lakini ana mtoto wangu tumboni. Ina maana baba yake atamuua mtoto wake? Na kama huyo binti atakufa, mtoto wangu wa tumboni sitomuona, na ile ni damu yangu. Hicho kitu kinanipa mawazo sana. Lemi, sijui nifanyaje.
Huu mtihani bosi. Na hata sielewi nakusaidia nini au nakushauri vipi.
Usijali, kaendelee na kazi, tutazungumza baadaye.
Sawa, pole sana bosi.
Asante. Naumia sana.
Unajua kijana,
Ndiyo mheshimiwa mtukufu.
ni muda sasa umefika, na kwa hali ya binti yangu anakaribia kujifungua. Hivyo basi itabidi tumuite hapa, tuwaite na walinzi wakalete dawa ile ya kimbulaga tumnywishe ili mimba itoke, na ikishatoka tumuue yule mtoto asije akaleta laana hapa kijijini petu.
Sawa mtukufu.
Ina maana wanataka kumuua mwanangu? Hapana, siwezi kukubali mimba niliyolea kwa miezi 9 leo ikateketea hivi hivi. Siwezi kuruhusu babangu amuue mwanangu. Lazima nifanye mpango wa kutoroka. Lazima nimlinde mwanangu kwa vyovyote vile. Hapa sipokaa tena, acha nikimbie.
Mtukufu chifu, ni binti yako, na inaonekana ametusikia maongezi yetu yote, na hivi sasa amekimbia, ameelekea porini.
Walinzi!
Takauka vijana.
Ndio chifu. Mkamateni mara moja yule mumlete hapa. Itakuwaje kama hatutafanikiwa? Si litakuwa balaa hapa katika kijiji chetu. Ni lazima apatikane.
Chief, samahani sana. Tumemkimbiza yule binti, tumemkosa na anavyoonekana amekimbilia mjini, kwa sababu tumeenda mpaka kwenye barabara la kuelekea mjini.
Ni kweli kabisa chifu. Tusamee kwa hilo.
Hili sasa ni balaa. Niwaambie kitu kimoja,
Ndio.
itabidi mjiandae muende huko huko mjini mkamtafute mpaka mumpate, mumlete hapa, la sivyo kijiji chetu kitapata laana, wote tunaweza tukaangamia kwa ajili ya ujinga wake.
Sawa chifu.
Sawa. Sasa msiende katika hali hii, itabidi mkavae mavazi yanayofanana na huko mjini, mkamtafute mpaka mumlete hapa. Sawa. Pamoja na hivyo, itabidi nyinyi wawili ndio mjiandae kwenda mjini, na hawa wengine watabaki kwa ajili ya kumilisha ulinzi hapa kambini kwetu.
Sawa chief, tumekuelewa kabisa. Tafanya hiyo mara moja.
Haya, asanteni sana. Fanyeni haraka mwende, lakini muende katika hali ya mavazi ya mjini, msiende katika hali hii. Mkamtafute mpaka mumpate, mumlete hapa.
Sawa chief.
Haya, mnaweza kwenda.
Kama mume wangu tulipokuwa tunakaa pale mwanzo sijamkuta, atakuwa ameenda wapi? Lazima nitafute mume wangu, siwezi kukata tamaa. Lazima nimpate ili tuweze kulea mimba pamoja na watoto. Nampenda sana mume wangu, nampenda.
Bwana. Cheki mtoto mkali ule blaza. Mtoto kanona, mtoto mweupe afu ana mimba. Mjini la mimi namwambia chief sirudi kijijini. Jamani.
Kibile. Hivi muangalie vizuri mwanamke.
Mzuri yani kaumbika, mashallah, mtoto upo vizuri, kijola,
Sikia basi, siseme hivyo. Unajua yule ndo dada yetu Truda ambaye tunamtafuta sisi.
Unamsingizia. Dada ndo awe mzuri namna ile. Bwana unapenda utani wewe.
Umeona? Anakimbia, umeona?
Hey, we kweli?
Tutoke haraka.
Watoto wangu, mama yenu nawapenda sana, lakini sina budi kuwatelekeza kwa ajili ya hali ya maisha yangu. Natamani mngejua mama nayopitia kwa sasa, lakini nawaahidi nitarudi kwa ajili yenu, nitarudi kwa ajili yenu wanangu. Na kabla sijaondoka, inabidi niwachie alama ili ikawa rahisi kuwapata. Nawapenda sana.
Ah, Mungu, hawa si watoto hawa jamani. Hasa huyo mama yuko wapi mwenye watoto? Mbona hamna hata mtu jamani? Hawa si watoto kabisa hawa. Ah, Mungu jamani, wengine tunakuomba Mungu tupate watoto, wanaopata watoto wanawatupa. Kweli mtu unatupa watoto wawili mapacha, baraka kutoka kwa Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa neema hii kubwa kuliko neema zote duniani. Lakini Mungu pia unaniona na hali yangu na maisha yangu unayajua wewe. Mungu, kama nitakuwa ninakosea, nisamee Baba uliye juu mbinguni. Nitamchukua mmoja. Kutokana na hali yangu sina uwezo wa kuwalea wote wawili. Mungu nisamee kwa hili ninalolifanya, ila nina uwezo wa mmoja, wawili sitowaweza.
Mr. Makini, unajua Ni mambo ya aibu mtu mzima kama mimi niseme niingie kwenye mjumba kama huko kujisaidia. Lakini kugonga hodi kwenye nyumba kama hii alafu unaomba ujisaidie haja ndogo, si mambo ya aibu tena. Bora nimalize haja umwete.
Inaenda haraka, mimi nakusubiri hapa.
Ah. Gazia sija Mr. Makingi.
Watoto wangu naomba mpendane, watoto wangu msijenge chuki kati yenu wanangu, watoto wangu naomba muheshimu kila mmoja, watoto wangu, watoto wangu mimi baba yenu napenda, napenda,